Sawa. Huko ilikuwa bado kilomita wanaenda kuna dada wanaenda. Huko tayari kote kumeblokiwa. Mamuso na kila kitu. Wenzetu sasa hivi wanarudi. Zungusha kamera tuone sote sisi wanataka kutufanya hapa nyama. Wenzetu sasa wanarudi. Hatuna njia nyingine. Sasa kufanya kurudini nyumbani. Ndio kilichobakia kwa sasa. Kama nataka kutua basi watuue. Na kama utataka kupata gari ya kwenda Poltava, tunaruhusu aondoke. Yoyote atakayepata gari ya kwenda Poltava tunaruhusu aondoke. Huko ameshatu block tayari, hatuwezi kutoka. Na tulikuwa tumeshatangaziwa na hawa Sumi sijui na nani wenzao wote kwamba leo tunaondoka. Saa 6 wanakuja kutuambia habari nyingine. Walikuwa tumeshaita magari, gari za watu 10, gari za watu 8, kwa watu watu karibia watu 20 30. Wametuzuia na nyingine wote na kabla yote ni mazuia hapa msite gari. Kwa kuaminisha asilimia 99 serikali yetu na hawa na wao chuo wote tunaondoka leo. Taarifa imekuja hiyo ya kipumbavu, sisi tumechanganyikiwa. Jamani, hatuna cha kukifanya. Serikali na watu wengine mnaohusika na haya mambo, roho zetu ziko kwenu. Tumechoka. Tunaomba mtusaidie. Kinachobaki sasa hivi inabidi tutoke hapa. Hakuna kilichofanyika, inabidi kesho tutoke tuende Poltava tutatembea. Maana tuna msaada wote mpaka sasa hivi tumechoka. Angalia hawa watu wote. Tuangalieni hapa. Sasa mnataka tufanye nini? Nataka tufanye nini? Naomba muongee na mamlaka husika, tumechoka. Hatulali. Rais Samia naomba kufikie hii. Samia naomba kwa mamangu tusaidie sana. Naomba Rais Samia tusaidie sana. Dr. Hussein Mwinyi tusaidie sana. Muje mtutoe huku, tumechoka. Hatulali, hatuli. Tumeamua kutoka wenyewe kutembea sasa. Tulijaribu kuwatoa wameshablokiwa, tunafanyaje huku? Naombeni sana mama zangu, baba zangu, mtutoe huku. Asanteni, naomba mtuombee sana.